Shughuli zote na pilika zote, kipo kitu fulani kinachojulikana kiitwacho mapenzi, I mean love kwa lugha ya kigeni.
Lakini ipo msemo isemayo kuwa
mapenzi ni matamu, mapenzi ni starehe, pia mapenzi yana raha yake. Hiyo ni misemo ya uswahilini na kwa vijana walio katika haba la mapenzi. Lakini pia ipo misemo isemayo mapenzi ni ugonjwa wa moyo, inaweza pelekea kuathirika kisaikolojia. Kuathirika kisaikolojia kivipi? Yaani ufahamu wako utachukua muda mwingi kuliwazia penzi lako. Hayo ni mapenzi yanayoweza utawala ubongo wa mwanadamu na moyo kwa ujumla.
Ule msemo wa kusema kuwa mapenzi ndio yenye nguvu duniani inathibitika pale ambapo mpenzi wako anakuwa amekufanyia ushenzi, yaani kakukwaza kwa kero ya aina yoyote, aidha amekuchiti, aidha amekudanganya labda, aidha amekufanyia jambo lolote lile ambalo limeenda kinyume na mahusiano yenu. Hapo utajua kuwa mapenzi ndio yenye nguvu duniani. Inathibitika vipi? First time mpenzi wako atakapokuchiti, kutokana na kwamba amekuchiti, lazima muda ule wote ambao utakuwa kwa siku yako utafikiria kero aliyokufanyia mpenzi wako. Cha kwanza, lazima utapata maumivu ya moyo. Cha pili, lazima on mind, deep on mind, lazima utaathirika kisaikolojia. Yaani hata kazi na shughuli zako za kila siku hazitafanyika vizuri kutokana na kero ya yule mpenzi wako aliyokufanyia, na hapo utajua kuwa mapenzi ndio yenye